Yaani Danieli alikuwa anaomba, na alipoanza kuomba Mungu akampa malaika majibu ya Danieli, na majibu hayo yalikuwa ni malaika kushuka kuja kuzungumuza na Danieli, amwambie habari zinazohitajika. Na anapokuja kuzungumza na Danieli, Biblia inaonyesha wazi ya kwamba ameziwiliwa na mkuu wa wafalme wa Wajemi. Hapa nipate pia kuleta mwanga kidogo katika swali la mtumishi wa Mungu Bitomwa, ingalau nitalijibu tena siku ya sita, anapouliza je, kihistoria hizi vesi za Isaya 14 na Ezekieli 28, je, hazizungumzi kuhusu mfalme fulani? Jibu fupi ni kwamba Mungu huwa alikuwa anatumia lugha ya kidunia akitaka kuzungumza kuhusu shetani. Unaona, huku alizungumzia kwamba ni mfalme wa Tiro, lakini hapa kwa Danieli anazungumzia akionyesha kwamba ni ufalme wa Wajemi. Lakini yuko nazungumzia namna gani huyu malaika ameziwiliwa katika hedikota ya shetani. Yaani malaika amekuja ili apite katikati ya mbingu ya pili, akaziwilika hapo. Akaziwilika hapo. Na alipoziwilika hapo katika mbingu ya pili, ni hapo ilionekana kwamba amepambana muda wa siku 21, ikabidi Mungu aseme hapana, nitume malaika Mikaeli kwenda kumsaidia. Iko wazi ukisoma Biblia, yule malaika alikuja kupana ujumbe, akaacha Mikaeli bado anapigana, na ilibidi arudi sasa kumsaidia. Kwa mstari wa 20 anamwambia Danieli, nitakupa ujumbe wa kweli, lakini niko ninarudi tena kwenda kupigana na huyu mfalme wa Wajemi, sababu sina mwingine wa kunisaidia isipokuwa Mikaeli huyu mkuu wetu. Inaonekana ni jeshi, inaonekana ni kerubi. Ama sababu waliokuwa wanaleta ujumbe sana walikuwa waarkange. Tukisoma angelogie tutaona walikuwa waarkange, na wale waarkange wote walikuwa des anges protecteurs, na katikati yao kulikuwa Mikaeli, kulikuwa Gabrieli, kulikuwa Rafael na Uriel. Hawa walitumika katika kazi ya vita na katika kazi ya kupeleka ujumbe. Unaona, naye anasema nitarudi kule ili kwenda kupigana. Ni kwamba watafiti wa Biblia wakasema huu ufalme wa Wajemi ndiyo iliko headquarter ya shetani na inapatikana katika mbingu ya pili. Sijasema kama Biblia ndio inasema hivyo. Ninasema wazi ni watafiti wa Biblia ndio walisema hivyo kulingana na hii vesi ya Danieli 10:13 na Danieli 20. Wakaonyesha namna gani mahitaji mengi ama maombi mengi huwa yanagandamizwa yasipande, na mengine yanapofika majibu kwa mahitaji yanaziwilika. Watu ambao wanazoea combat spirituel huwa mara kwa mara wanajirepresente katika ulimwengu wa roho, hedikota ya shetani, na wanataka kusema unapoomba pigana vita kiasi upasue anga, sababu Waefeso 6 inatuambia ya kwamba kushindana kwetu si kwa damu na nyama, lakini tunashindana dhidi ya falme, tunashindana dhidi ya mamlaka, tunashindana dhidi ya wakuu wa ulimwengu huu wa giza, tunashindana dhidi ya majeshi wa mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa juu kunakuwa uzito katika ulimwengu wa roho, sababu kuna kibambazi kikubwa ambacho kinashika headquarter ya Ibilisi hapa juu, ili kwamba tusifike kuingia. Mtu mmoja siku moja akatuambia maombi mazito yanayopasua hiyo anga, maombi mazito yanayopasua hiyo anga. Nijibu swali la dada yetu Janet ambaye aliuliza kwa nini walimpa jina shetani kuitwa mkuu wa anga. Hapo napo ninaleta lijibu ni kwamba amepewa jina ya mkuu wa anga hii sababu headquarter yake imo katika hizi anga. Kuna anga saba ama mbingu saba, na mbingu ya pili watafiti wanasema inadhibitiwa na huyu Ibilisi shetani. Hapo ndipo makao yake. Na ili tupambane vita vilivyo vya kweli, inatubidi tupambane kabisa tukijua kwamba tunapambana na nguvu hizo za anga. Basi ni wazi kwamba headquarter ya Ibilisi kulingana na maneno ambayo tunatoka kusoma na kufuatana na utafiti tofauti, inaonekana wazi ya kwamba headquarter ya Ibilisi, headquarter ya shetani ipo katika anga, katika ulimwengu wa roho, lakini katika anga. Wanakwenda mbali na kutuonyesha kwamba ni katika mbingu ya pili. Ndiyo maana wakiambia watu kupigana vita, huwa wanapigana vita ambayo iko nzito, wanapigana vita ambayo iko ngumu, wanapigana vita ambayo inaomba uingie katika ngazi ya roho sana. Sababu hapo sisemi kwamba ni Biblia ndio inasema, watu ndio wanaotafsiri hivyo, ya kwamba mara jingine maombi ya wamoja yanashindwa kupenya kwenye anga hiyo. Hapo sisemi kwamba nina vesi katika Biblia, lakini wengi husema hivyo. Na mtu mmoja akasema ya kwamba maombi katika lugha ya mbinguni ndiyo maombi yanayopenya sana na kupasua hiyo anga kiasi wanaonaga kwamba ni mishali ya moto tu inapita na inakwenda hadi katika chetezo ya mbinguni na inamwagikwa, inamiminwa mbele ya kiti cha enzi kama manukato yaliyo safi. Hapa ninafundisha nikichanga kabisa neno la Mungu na yale yanayosemwa katika commentaire biblique. Kuna mahali ambako hamtaniuliza nitoe vesi, kuna mahali hamtaniambia nitoe vesi nikaipata hiyo vesi. Yaani ninavichanga, ninataka ufuate vizuri, usikilize vizuri, ili usije ukakoroga mambo ukifikiria kwamba niko ninasema vimoja katika Biblia na vingine vyote viko katika Biblia, lakini ninachanga historia, ninachanga habari ambazo tunazipokea huko na kule pamoja na neno la Mungu. Kwa hiyo huko ndiko kuliko makao ya Ibilisi. Na tukiangalia vizuri huko kwenye makao ya Ibilisi anakokaa, anakaa na zingine nguvu ama wengine malaika tofauti. Sababu katika wamalaika aliyoshuka nao kunakuwa hawa wa malaika wafuatao ambao wako pamoja naye katika headquarter hiyo, wanaitwa napenda sana wakati wanasemwa katika lugha ya Kifaransa, wanaitwa ya kwamba ni falme, les dominations, ndivyo Kifaransa inasema, falme, les dominations. Wa pili Aseme ni mamlaka, les principautés. Hawa ni majeshi ambao wanakaa pamoja na Ibilisi katika hiyo headquarter yake. Ndio maana nilisema tutajifunza pia majeshi wanaoambatana na shetani, tutajifunza kesho hao. Majeshi ambao tunasema ni falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, ni ingine kategori ya mapepo ambao ni malaika pia, na juu ya majeshi ya pepo wabaya, ndiyo hao ambao wanakaa pamoja naye hapo. Ce sont les autorités, les principautés, les dominations et les esprits mauvais. Hii aina nne ya mapepo ama ya malaika ndiyo wanakaa pamoja na Ibilisi katika edikota yake huko kwenye ulimwengu wa roho. Hawa mapepo tutaona kesho wana influence kwa ngambo gani, tutaona kesho. Lakini tuseme kwamba hawa wako huru, wako huru. Lakini kuna majeshi wengine ambao, malaika wengine ambao walipotupwa na shetani kutoka mbele ya kiti cha enzi cha Bwana ama kutoka kwenye mlima wa Bwana, Mungu alipita na wafunga ya au mapepo hawako huru, walipita wanafungwa. Ninajua Mungu anajua utata wao, ndiyo maana kwa kutupa Ibilisi alifunga hao mapepo. Tunaona wa kwanza wanafungwa shimoni, l'abîme, dans l'abîme, katika shimo. Petro wa pili sura 2 mstari wa kwanza, Biblia mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Hapo tunaona kwamba kuna malaika ambao Bwana aliprendre soin ya kufunga, ingalau alitupa shetani kutoka mbele zake, ingalau shetani alikwenda kuweka headquarter yake pale. Kuna mashetani ambayo Mungu alisema hawa watafungwa, hawatabaki huru. Ingalau headquarter ya Ibilisi kuna mashetani, kuna malaika ambao iko nao aina nne ambao iko nao katika headquarter yake, lakini kuna wengine ambao walifungwa. Ninafikiria Bwana Mungu alikuwa na kila sababu ya kuwafunga hao, sijui kwa nini. Yuda 1:6 inatuambia pia hao wa malaika waliofungwa. Inasema hivi: na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Aseme hawa ni wamalaika ambao hawakulinda makao yao, hawakulinda enzi yao, waliacha makao yao. Makao yao ilikuwa, Biblia inatuambia makao ya hawa wa malaika ilikuwa kwenye mlima wa Bwana katika Edeni, lakini wakatoka hapo, wakaacha wakulinda. Mtoto wa Mungu, unaweza kutoka katika mapenzi ya Mungu, unaweza kutoka mahali Mungu anakutaka, haukulinda makao yako. La terre de connexion, kuna nguvu inayokuwa katika mtu kubaki mahali Bwana anamtaka kubaki. Ninasema kila mara, Mungu yuko mahali pote, lakini hatutaki sisi kuwa mahali pote. Hawa wa malaika hawakulinda makao yao, hawakulinda terre de connexion, terre ya mahali Mungu alikuwa anataka kuwakuta, wakatoka, aliwakamata akawafunga, na hivi wanangoja hukumu ya milele. Wengine ambao Mungu alifunga ni malaika wane. Na hawa wanakuwa na kazi ambao watafanya kwa wakati wa mwisho. Malaika wane ambao waliowafunga katika mto Efrata. Ufunuo sura yake ya 9 mstari wa 14 inatuambia juu ya malaika aseme, ama tuanzie mstari wa 13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wane waliofungwa kwenye mto mkubwa Efrata. Frati. Hawa malaika nao walifungwa. Kuna wale walitupwa shimoni na kuna wale ambao walifungwa kwenye mto Efrata. Na kuna wale ambao tunasema wako huru katika headquarter ya Bwana. Sasa kuna wengine malaika wako huru lakini wanazurura zurura sana, ndio wanaitwa mapepo. Tutaona kesho, lakini acha nizungumzie juu ya hawa, nikwambie kwamba wao wako huru na wanaogopaga kutupwa kule kwenye wengine walitupwa katika shimo, wanaogopaka sana. Sasa unawakuta leo wako ndani ya mtu, kesho wanaingia ndani ya mti, kesho kutwa wanaingia ndani ya nyama, kesho kutwa, yani wanazurura na uoga. Usifikirie kwamba mapepo hazina uoga, zina uoga ya Yesu Kristo. Mapepo zina uoga. Yesu Kristo akisimama, wanajua kwamba anatafuta kutuambia twende wapi? Twende shimoni, kule kwenye wenzao wako shimoni. Kisha unasikia wanalalamika. Hao malaika ambao wanakuwaka naogopa kwenda shimoni, wanazurura zurura hovyo, ndio hao unakutana wameangusha watu, unakutana wako kuko wale wenye wako charge na kupandisha tamaa za washerati, kuko wale wenye wako charge na kuleta aina za ulevi, kuko wale wenye wako charge na kuleta kichaa, usazi, kuko wale wenye wako charge na kuleta watu wapoteze akili, kuna wengine wanaitwa majini. Yo, tutaona hiyo yote aina, na wanaogopa shimo ambayo wenzao wako ndani. Luka 8:13, tusikie pale jinsi wako wanamsihi Kristo, usitutupe mshimo, usitutupe mshimo, tutupe mwizi nguruwe. Nimeshasoma pale Luka 8:13. Luka 8:13 inatuambia nini? Luka 8:13. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu mimi ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni, wakutane wale wenzao ambao wanafungwa shimoni. Wakamsihi, usituamuru twende shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Unaona kwamba pepo hao waliogopa kukuta wale wenzao kule shimoni. Waliogopa kukuta wale wenzao katika ule ulimwengu wa giza ndani ya shimo, sababu walifuata huyu bwana wao, lakini bwana wao hakuwapa yale matarajio yao. Sasa wanazurura zurura, wanaingia ndani ya watu, wanakwenda huku, akiwaita nao wanatetemeka, sababu ni mkali sana. Akiwaambia nendeni mdanganye ule afanye hivi na hivi, wanaenda na hivyo. Yani unakutana ni falme ambayo yo iko tabani. Sasa wakamwambia Yesu, tusamee, usitutupe shimoni. Najua pale unapokemea pepo unamwambia nenda mahali pakavu.
Pepo anakuaga anasikia vibaya sana, vibaya sana. Ni juu hana uwezo, hana nguvu juu yako wewe uliye mwana wa Mungu. Lakini unapomwambia nenda mahali pakavu, nenda shimoni kule ambako wengine wamefungwa, atapiga kelele, atakataa na kusema samani, samani, acha niingie ndani ya hii mti. Anapenda ingie ndani ya mti kuliko kuingia ndani ya mto tena. Anapenda ingie ndani ya nguruwe kuliko kuingia tena ndani ya mto. Hao ni mapepo ambao walitupwa na pamoja na Ibilisi waliposhindwa kupata makao yao, lakini muangalie, wanakosa pa kuishi. Wamoja wanahangaika huku, wengine wanahangaika huku. Nimalizie na kusema hili neno. Haya makao makuu yatashambuliwa. Tuko na ahadi ya kwamba Bwana atashambulia haya makao makuu, na hiyo wakati ndipo siku Ibilisi atashushwa hapa chini duniani, lakini toujours katika ulimwengu wa roho. Leo anazurura zurura, anazunguka zunguka. Nianzie hapo, Biblia inasema ya kwamba shetani ingalao ana makao makuu katika ulimwengu wa roho, lakini yeye huzunguka zunguka akitafuta ni nani atakayemla. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8 inasema anazunguka zunguka zunguka akitafuta ni nani ambaye atamumeza. Sasa pamoja na kwamba leo anazunguka zunguka, ana makao yake hapo katika mbingu za pili katika ulimwengu wa roho, lakini Biblia inatuambia siku moja Mungu atatuma malaika wake Mikaeli kupambana vita. Na hii Yohana aliiona, na hiyo vesi tuliisoma, na ni hapo tunakwenda kumalizia katika Ufunuo sura yake ya 12. Vita hivi haviyakuwepo, vitakuwepo. Hivi vita ambavyo tunaenda kusoma hapa vitakuwepo, lakini hadi sasa haviyakuwepo, sababu mpaka leo Ibilisi anamiliki anga ya kiroho na tunapambana vita na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, lakini itafika wakati huyu atatupwa hapa chini. Ufunuo 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Mnasikia kwamba hajatupwa, sababu aliitwa Ibilisi baadaye. Sasa unasikia yule joka aitwaye Ibilisi na Shetani, lakini sikia neno linalotuonyesha kwamba hii vita haijafika, audanganyaye ulimwengu wote. Unasikia, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hawa ambao wako katika headquarter yake, hivi vikosi nne vya malaika, falme, les autorités, les dominations, kisha wanatuambia le pouvoir, zitatupwa, watatupwa pamoja naye. Na watakapotupwa pamoja naye, sauti kuu mbinguni itasema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, sababu mpaka leo anafanya kazi ya kutushitaki usiku na mchana, yuko pale ili kutushitaki. Lakini wakati vita itafika, watamtupa chini, hatakuwa tena na nafasi huko juu mbinguni. Atahangaika hangaika hapa chini ya jua katika ulimwengu wa roho, na ndiposa atakuja kushikwa na kutupwa wapi? Katika moto ya milele. Kwa hiyo wapendwa, tumeelewa leo kama enzi ya Ibilisi ipo katika ulimwengu wa roho kwenye dans les lieux célestes, dans les lieux célestes.
Na ni hapo kuna hedikota yake. Lakini kuna ngojewa vita kubwa ambayo Mikaeli na malaika zake watapambana na shetani na malaika zake, na shetani hatashinda, baadaye atatupwa, na tutashangaa kumwona ule joka ibilisi wa zamani, hedikota yake inasambuliwa na kutupwa, na sijui ataiweka wapi, sijui atasimamia wapi, lakini Biblia inaonyesha tu kwamba atazurura zurura na kuhangaika, na hapo yule mshitaka hatapata tena muda wa kupanda kutushitaki kwa Bwana. Itakuwa wanted, interdit. Leo bado anafika kwa Mungu na anatushitaki. Biblia inasema ni mshtaki wetu, bado leo anatushitaki, lakini ipo siku atafika, hatapata tena nafasi ya kutushitaki, atakuwa wanted, atakuwa interdit. Na hapo watasema wo, yule mshitaka hata washitaki tena. Na kipindi hicho atakuja sasa, si kutushitaki, lakini kuja kutaka kuharibu watoto wa Mungu, sababu hakuna tena kwenye ataomba autorisation. Leo anaweza kuomba autorisation ya kutujaribu, lakini ipo siku hatapewa tena ruhusa ya kutujaribu, na wakati huo tutamshinda kwa damu na kwa ushuhuda. Ukisoma pale chini, tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa matendo makubwa ambayo Mungu ametutendea. Basi leo tunarudilia hapa, kesho tutaendelesha na kuona mpangilio ya falme yake, tuone majeshi wanaoambatana naye, tuone kazi yao katika falme ya shetani. Ndio tutaona mapepo wenye bunafanyaga hii, mapepo wenye bunafanyaga hii, mapepo wenye bunafanyaga hii na kadhalika. Mungu atubariki kwa leo.